And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Show some love for my man, Mr. Black.
Yaani serious, Bagamoyo kuna ushamba fulani vile maana nawahi sana hapa. Bagamoyo kuna vijana waovyo kweli. Unajua Bagamoyo na Dar kuna tofauti mkubwa sana. Dar ukiona vijana wavuta bangi nini unaweza kuliangalia ile kundi unasema hii ni gang fulani hivi au ni uongo. Sio Bagamoyo. Bagamoyo ukiangalia tu vijana wanavuta bangi unasema ule ni mkutano ule wa vijana wameharibikiwa. Kwa sababu unakutana na watu wamevaa nguo za vitenge. Petro! Wow. Hii ni true story na sad story. Siku moja tulikuwa tunakula kama familia, tulikuwa kina shangazi, mama mdogo, masista nini na baba, unajua eh? Mara ghafla vibaka kutuvamia pale ndani. Kusikia pumbavu, haya. Wanaume huku, wanawake huku. Sasa ile wanawake huku nikamwona baba anaenda upande wa wanawake. Unajua tulishangaa sio familia tu. Hadi majambazi wakaamua mfate wewe ndio kichwa cha familia humu ndani. Baba alichojibu nikashangaa, nikamwangalia akamwambia jamani, kusoma ujue hata picha uoni. Si dada yake mimi. Kwa baba akadai ni shangazi. Hiyo sio mbaya, mbaya ni kwamba majambazi walikuwa wajinga, maskini ya Mungu. Hawaja hiyo kufanya chochote. Wamechukua tu sabufa na TV wakaondoka zao. Shida sio hiyo. Shida ni baba kujirudisha katika ubaba sasa baada ya kuwa shangazi. Imemchukua kama wiki hivi kwamba. Kaka akasema huo wanakumbuka kweli. Kama alirudi. Kakuta godoro nje. Nani kaja godoro humu ndani? Watu kimya. Watoto tunakalili vitu vya kijinga, nikamsikia mdogo wangu anamwambia mama, "Hii mama. Ona baba anaongea kama shangazi." Ilitokea ugomvi mkubwa sana. Bi mkubwa alikuwa anafoka, anasema, "Yaani yeye mnafundisha watoto mniite shangazi? Sio wa nini?" Ugomvi. Ugomvi wa wazazi ni wa kijinga. Ugomvi wa wazazi sometimes usipende kusikiliza kwa sababu wao wanaambianaga ukweli. Mama tukanana, akaanza kuambianaga ukweli. Mimi ndio maana sikutaka hata kuolewa na wewe. Hey. Mara baba akasema, "Wewe unafikiri bila babako kunidai kodi ningekuoa wewe?" Kaona he, kumbe ndoa ya mchongo. Nikaona Mungu wangu. Imeendelea sasa baadaye kaniboa, nikaanza kuona nikasikia, mimi ndio maana sikutaka hata kuzaa na wewe. Nikaona kumbe mimi ni mtoto wa mchongo pia. Mama naye wewe nani anataka kuzaa na wewe? Mungu akuzalia mimi mtoto na kitambi. Nikaona he. Mimi nimehusikaje katika ugomvi? Nikamwona niingilie kati. Oya, tuheshimiane. Ugomvi wenu haunihusu. Asanteni sana jamani.
Teknolojia zingine haziwezi fanya kazi Afrika, haziwezi. Kwa sababu kwa mfano kama Tecno Camon 18 ni teknolojia nzuri sana, inawaruhusu watu kufanya vitu ambavyo walikuwa hawawezi kuvifanya. Wewe mtu alikuwa ukitaka kushoot video na simu yako mpaka utafute stand ile ndio uweze kushoot video ukiwa umetulia, inatikisika. Lakini mwisho wa siku Camon 18 wamekuja kurahisisha, wanakuambia bwana, unaweza ukashoot video yako na bado isitikisike, kusionekane na ule mushkeli wa kwamba ameshoot na mkono, alikuwa ameshikilia na mkono, na bado unaweza ukashika afu kuonekana very pro. Jamani, tuwapigie makofi Camon 18. Najua kuna mtu hajapiga makofi akiwa anasema hilo lilikuwa tangazo. Mimi nilikuwa nasifia simu, tangazo lilikuwa ni kwako. Mimi nasifia simu ambayo inafanya vitu ambavyo ni vya msingi. Si ndio jamani eh? Naomba niwapeleke Mbeya kabisa. Give it up for the man himself, Nox M.
Jamani, ila niwaibie siri moja, hakuna kitu kazi kama kuwa bisho alafu unakaa kwenu. Kuna wakati wanakuangalia tu, mwamba amepata wapi nguvu ya kugeuza kofia na ameshindwa kugeuza maisha. Kinachouma ni watu. Unajua unaweza kama babako anakupenda, hataki utoke nyumbani, anakuvalisha fresh, watu wanaingilia kati, oya, usimuone ameng'aa hivi anakaa kwao. Usimuone anapendeza, anakula kwao. Sasa unawaza anakula kwetu, anasema hivi, ningekula na kwao. Mamangu ni mtu anayependa majirani kuliko watoto zake. Yaani anapenda sana majirani kuliko watoto zake. Siku ambapo nimekuja, unajua mama nikimwangalia hivi huwa natamaniki mimi ningekuwa jirani yake, sio mtoto wake. Siku nilipogundua kwamba mama anapenda majirani kuliko watoto zake ni siku ambayo imenitokea tatizo. Nimefeli shule, alafu kuna kabinti mtaani kama nisingizia nimekapa mimba.
Nilijitetea mpaka nikaona bora ningefaulu tu. Mama akaja, wewe ni kweli huyu binti umempa mimba? Nikasema hapana mama. Mama akasema wewe nilijua tu. Kama ulishindwa kukumbuka masomo, utakuwa umesahau na huyu binti ulimpa. Masomo masomo, mimba mimba tu. Ni kama mama hapana. Na yule binti amekuja na mamake. Na yule binti mamake ni single mother. Anakaa peke yake. Kwa na yule mamake walishai kudhulumiana hela na mamangu. Kwa mamake binti alikuwa mkali sana. Kwa wakaja kuniambia oya, hata huu mtihani, haya masomo mtoto huyu tusingemganda vizuri, angesema walimu wamemsingizia kufeli. Nikaona hapana mama. Shule nimefeli ila hii mimba sio yangu mama. Mama akasema haya, sawa. Yule mamake binti akawa mkali. Najua tu si kudhulumu hela kwenye vikoba. Kwa hiyo mtuma mwanao anirudishie. Hakuishia hapo. Akasema na wewe si una mume, malipo ni hapa hapa duniani. Sasa tukampigia simu baba, huko uliko safarini dunia imeharibika, ukiona mtu si na nini. Sio kama babangu, babangu mimi ni mpole sana. Ukimwomba kitu kama anacho hakunyimi. Sio, yani ni mtaratibu sana. Yani sasa kilichonikuta nyumbani ni kwamba chochote chenye nilikuwa nafanya mama alikuwa na relate na kufeli. Nimetoka hapo, nimefika pale napita nyumbani, simu iliteleza bahati mbaya, maskini ya Mungu, nikaidaka juu kwa juu. Mama akatokea, simu unadaka vizuri, ungekuwa unadaka masomo hivyo, wewe ungekuwa profesa. Nikasema mama, simu yangu mimi kama ni 18 nishindwe kuidaka vizuri. Na unajua simu ndo zinatufariji tukifeli. Yaani laiti kama masomo yangekuwa na picha nzuri kama Camon 18, kila mtu angefaulu hapa. Uongo jamani? Nikajua mama ameisha swala la kufeli. Siku wamekuja watu pale nyumbani vizuri, kuna wamekuja nyumbani kututembelea. Mama anachojadili ni kufeli kwangu tu. Hana habari nyingine nje na kufeli. Mimi nikawa nimekaa sehemu na mnamfahamu Diamond wote. Nyimbo zake huwa zinakujaga tu automatic. Unaweza ukawa umekaa, mimi natembea nyumbani, nikakuta tu kama kanyimbo kamekuja nikaimba kwa sauti. Otimbi na timbi liyo. Bing bing. Mama huyo hapa, ehe mwanangu. Kikongo, unaimba vizuri. Unaimba vizuri Kikongo, ila Kiswahili ulipata moja na yenyewe ya mwandiko. Mimi nimekosea wapi? Nilipogundua mamangu ana maneno sana, ni siku ambapo watu wanakuja na majonzi nyumbani, wamefiwa. Kuna ule mchango wanapitaga wanaume, wanapita, wanakujaga mabinti peke yao kuomba kama unga, kuni na nini. Wakanikuta mimi. Nox M, tulikuwa tunataka mchango, tuna msiba, huu ni mchango wa wadada. Ha, sijajibu mamangu kaja. Nyinyi mnamwambia nini huyu? Tunamuomba mchango. Huyu cha kuwasaidia hana, hana cha kuwachangia. Yaani akiwasaidia sana, labda kitu ambacho anaweza akawasaidia labda mimba tu. Unatoka wapi? Siku hiyo nikamtolea mama uvivu, tukajibishana, akasema msubiri babako. Nilimkumbuka naye baba. Baba naye ana vizingiti sana. Baba, mimi natoka ile familia ambayo ukikosea mama anakupiga. Kuna siku nishawahi kuvunja sahani, nikapigwa na mama kwa kosa la kupunguza vyombo, nikapigwa na baba kwa kosa la kumfilisi mali zake. Baada ya kumfilisi mali zake baba, nikapelekwa hospitalini. Gharama zilikuja kama 50,000 kwenye sahani 3,000 kutibiwa. Baba akasema nalipa hizi gharama ili mradi huyu aache kuniingiza hasara. Sasa ipi hasara kati ya sahani na zile gharama za kutibiwa? Nikamwambia sikubali. Hizo gharama mpeni dokta, sitibiwi. Nataka dokta hawa wazazi nipimie DNA wote, nisije nikawa najipendekeza. Wasije kawa sio wazazi wangu. Mzee alikuwa bado ni mtata. Kuna siku alikuwa na simu yake, usiku tunacheza game la nyoka. Asubuhi kumbe ile game anachezaga. Anakuja tu Nox jana mcheza game, njoo hapa. Baba hapana, akaambia usinitie mjinga. Angalia nyoka alivyochoka. Nyoka kachoka huyu, sio nilivyomwacha mimi. Sasa nataka kufika jioni huyu nyoka umpeleke unakojua wewe, mimi nikute amechangamka baadaye. Kama utapeleka kwa dokta ni wewe, lakini mimi nataka. Kumbe mzee alikuwa anacheza nani, alikuwa anacheza game kwenye simu wakati betri imeisha. Sisi tukachaji tukampa simu yake. Jioni anarudi tena. Alikuwa mshari sana mzee wangu. Anakuja, alikuwa anaamini sana kupitia Kiingereza. Ukiongea Kiingereza anaona wewe ndio shuleni unasoma vizuri. Kwa hiyo mimi ambapo nilikuwa sielewi Kiingereza nilikuwa napigwa sana. Nikipigwa baada ya hapo, sana sana somo la Kiingereza ndo nimepigwa sana. Alafu baba anatuma ka kodi CD. CD gani ya Kizungu na kodi. Nafika pale tena napigwa, kwa nini hujaleta iliyotafsiriwa?
Na kumbe na wewe na mimi tuko sawa tu. Kwa hiyo unanisomesha mimi upate mtafsiri. Thank you.
Mimi kama mimi naweza nikakwambia kwamba Camon 18 wanaweza kukupa zawadi kwa kufanya hivi. Unajua Camon 18 Tecno wametuambia hivi, wamekuja na teknolojia nzuri sana. Camon 18 gimbal technology ambayo inaweza ikakufanya ukarecord video bila kutikisika na nini. That's all good. But one thing is for sure, Tecno wanasema hivi, kwa kipindi hiki cha ofa ambacho ni kipindi cha sikukuu, cha msimu wa sikukuu, si ndio jamani? Ukinunua Camon 18 kuna ofa mbili ambazo hakuna kampuni ya simu duniani inaweza ikukupa. Ofa ya kwanza, ukinunua unaingia kwenye draw ya kujishindia kutumia hii simu ukiwa na Vodacom kwa mwaka mzima bure. Unapiga simu tu bure mwaka mzima. Hivi unaelewa mwaka mzima kupiga simu bure? Mwaka mzima. Jamani, nitawateta watu mimi. Mwaka naweza kupiga tu. Mwaka naweza kupiga. Sina jambo la kuambia na kupiga amka bwana. Ah bwana amka, mimi nishaamka. Kwa nini amke? Sina vocha. Dogo Sele. Hey! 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 Give it up for Dogo Sele!
Shikamoni wakubwa zangu. Kabla ya kuanza, wiki iliyopita kuna watoto wenzangu walikuja kuperform hapa, ambaye ni Sagu na Zuchu Baby. Walifanya vizuri sana, tuwapongezeni jamani, hata kwa makofi. Ah, makofi gani mbona kidogo wale watoto, tuongezeni hata zawadi yao. Mimi sikukuwepo, niliangalia nyumbani katika TV yetu. Ninaposema neno la TV ndio nakumbuka lile TV letu ya nyumbani. Yaani ma TV ya zamani yale, ni mchezo wa kuita chogo. Yaani wale TV lina kazi hizi mbili. Huku mbele tunaangalia video, alafu huku nyuma ni apartment. Apartment ya panya na mende. Inaweza siku nyumbani tukawa tunaangalia taarifa habari. Utasikia, naam, barabara ya Mbagala yakamilika. Unaenda kuangalia katika TV yenyewe, unaona mbona barabara yenyewe haina hata dalili ya kukamilika. Bado unaona chenga chenga tu. Mbona nisumbua, naona bora hata nizime. Hiyo unazima tu. Panya anapita katika barabara chenga. Phew. Anyway, nisiongelee sana kwa sababu ndio tunayotegemea nyumbani. Sisi watoto tunasema usiutukane mto kabla hujapata kigodoro. Jamani, walimu wananichanganya. Walimu wananichanganya. Unakuta Jumatatu mpaka Ijumaa naenda shule, nikijua kabisa kwamba Jumamosi na Jumapili ndio napumzisha tu akili twangu. Ikifika Ijumaa nagaiwa homework. Tena itakiwa siitwe homework, iitwe schoolwork. Kwa sababu homework ni kazi za nyumbani, kuosha vyombo, kufagia, kupiga deki. Kuna muda mtu unachanganywa kwamba uanze na homework ndio ufanye homework au ufanye homework ndio ufanye homework. Inafika Jumatatu unaenda shule, unaambiwa umemaliza homework ila hujafanya homework. Mimi sasa kunikuta hiyo. Asubuhi naenda shule, kumbe sio mimi peke yangu nisiofanya homework. Nipo mimi, Eliudi na Abdalla. Wote tukaja akili moja. Mwalimu anaingia darasani kusahisha. Anasahisha akaona, mbona ile dawati kule nyuma lipo tupu? Kwa nini leo nisiende kusahishia kule? Asanteni.
Ladies and gentlemen, put your hands together.
For
Cheka tu, cheka tu.